Mtu analima, anavuna gunia 60, anauza 40, ananunua mifugo, haangalii atafugia wapi. Tukawaelimisha wakati fulani, nunueni basi za kisasa, ufugie ndani, majani uvune pale ulete. Wanasema tunataka maendeleo. Maendeleo ya mifugo yanatuumiza wakulima ambao hatufugi.
Tumefanya ziara kwenye kata za Ndungu na Kihurio. Hizi kata zimepewa shilingi bilioni 7 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya skimu za umwagiliaji kwenye hizi kata zote mbili. Lakini nimetembelea hizi skimu, nimekutana na ng'ombe kwenye skimu. Kwa hiyo nimeagiza viongozi wa skimu lakini na viongozi wa serikali. Sitaki kuona ng'ombe kwenye skimu za umwagiliaji, kwa sababu wale ng'ombe sio binadamu, sio ambao wanaweza akaelewa kwamba hapa hii ni skimu inajengwa, kwa hiyo tusipite. Kwa hiyo wanaharibu pia skimu. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta. Kwa hiyo siko tayari kuona hela za Mama Samia Suluhu Hassan zinapotea kwa sababu tu wakulima ama wafugaji wameshindwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali. Kutokana na kuchelewa huu mradi kuanza, ulitakiwa uanze Juni 1 na bado mkandarasi hajaja site. Kumekuwa na upotoshaji, kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi mtaani kwamba hizo hela hazitakuja. Mimi naomba wananchi wapuuze hayo maneno. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza fedha zije kwenye skimu hizi mbili ya Ndungu na Kihurio. Fedha zinakuja, kuna utaratibu wa namna ya kuzitoa, kuna taratibu zake ili ziweze kufika salama na kuanza kutumika. Kwa hiyo hizo taratibu kidogo ndio zimetuchelewesha, lakini fedha Rais ameshaelekeza na itakuja Ndungu na Kihurio. Wamwamini Mheshimiwa Rais, waiamini serikali yao ya awamu ya sita iko kazini.
Nimefarijika baada ya kupata mrejesho wa hili jambo, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi huko kwa wananchi.
Tunaamini na hatuna wasiwasi kwamba tunakiamini Chama cha Mapinduzi, tunamwenda si alivyotamka na alivyotakata kutufanyia.
75% wananchi wa kata ya Kihurio wanategemea kilimo, na hii adha ilikuwa inawakuta mara kwa mara wanapotupa hela zao kwenye maeneo ya mashamba, mipunga inakauka au baadaye kusombwa na maji na matokeo kukosa mavuno. Kwa hiyo hivyo kipato kitakuwa kikubwa sana kwenye kata yetu.